Akhu tahta yadihi, yoyote yule ambaye atakayejaliwa na Allah akawa na mfanyakazi yuko chini ya miliki yake, falyut'im mimma yaakul, amlishe kwanza kile anachokula yeye, wayulbis mimma yalbas, amvishe anachovaa vizuri yeye mwenyewe. Humu kuna wafanyakazi wangapi wa ndani wanasubiri kwanza mwenye nyumba na familia wale washibe, kisha yeye ndio aje ale mwisho kabisa. Kimebaki alhamdulillah, hakubaki afanye maarifa. Wako wangapi humu? Wako wangapi wanaona kwamba wafanyakazi wao wavae matambara tu? Lini atauona kama sio Muislamu atavutika na Uislamu huo? Lini? Ikiwa wewe unakaa na familia yako, mnakula, mnacheka, mnafurahi, yeye anakula jikoni huko kwenye sufuria, lini ataona kwamba hii ndio dini ya Uislamu, dini ya rehma, dini ambayo alokuja nayo kipenzi wa Allah Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Unafurahi mwenyewe, unacheka, amekula chakula na sio grade 1 unachokula wewe. Kisha unasimama msikitini unamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fahamu, inawezekana riziki yako, baraka ya mali yako, Allah anaweza akaipitisha kupitia kwa hawa waliokuwa chini yako, wafanyakazi wako, kwa sababu Allah ameleta mrorongo wa riziki, lazima itoke kwa huyu ipitie kwa huyu, itoke kwa huyu ipitie kwa huyu. Sasa wewe ukajiona kwamba hana thamani huyu, ukimfanyia uovu huyu, rehma ya Allah kiifunga kwako, utashangaa familia unayo kubwa nzuri ina kila kitu, lakini haina raha. Lakini sio hivyo tu, wala tukallifuhum min al-amal, usimkalifishe katika kazi. Kuna wafanyakazi hawapumziki, anafanya kazi kama punda, mara afagie ua nzima, apige deki nyumba nzima, afue nguo za watu wote ndani ya nyumba. Hajamaliza hizo, anapangiwa kazi, vyombo kadha kadha kadha. Hakuna muda ambao anaweza akasema angalau akae apumzike hata dakika 5. Unaumia kwa sababu unaona mshahara unaondoka wa shilingi 70,000 au 80,000, mkubwa sana, lazima enyeke. Anaweka mgongo unamuuma, anaweza akawa hasemi, lakini ana malaika wanamsemea kwa Allah. Ukifanyiwa wewe haya utaridhika. Wengine wafanyakazi wa ndani wanalazwa huko, mabinti wanachezewa na watu katika majumba ovyo, hana pa kwenda, anafanya nini? Na kuna watu wameajiri kwenye maofisi hawataki hata kuwaona mabinti wa Kiislamu wanavaa mavazi ya kisheria. Lazima avae mavazi ya kitwaghuti, mavazi ya kisheitani. Anta mas'ul ya Abdullah, utaulizwa kwa Allah neema ya kufanya wewe kuwa kiongozi pale. We mdhulumu tu, mtu mdhulumu, muone raha, penda kuitwa mheshimiwa, lakini wallahi moto wa jahannam, iyadhan billah, unawatafuta watu majabbar wa sampuli hiyo. Inawezekana kadari ya Allah ikabadilika, uliokuwa unampa mshahara kesho au maradufu akaja kukulipa wewe maradufu ya kile unachompa. Hatujui kesho tunaamkaje. Kaa chini, fikiria haya.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.